DC, sorry, DC, unazungumzaje kuhusiana na clip iliyotrend kwenye mitandao ya Zuchu ambayo pia ilionekana kama amegrafika kuhusiana na kati yake na mashabiki zake?
Una lipi la
Yes, na pitia kurasa yangu nili post pia, we are not doing very nice to be honest, hatufanyi kitu kizuri. Tufanye tuletane ushindani kwenye mitandao, tushindane kwenye mitandao, lakini tusiaibishane on stage. Pale ule ugali wake ndio uko pale. Kwa sababu pale wewe ukifly, ukimpa vibe, akipata content akiposti, anapata hela, na sisi wengine huku tunapitia yeye tunapata maokoto. Lakini ukimvunja moyo kama vile ukimrushia makopo, disrespectful. Watu ambao wamenidisappoint sana. Na nina plan kuongea na mbunge, madam wetu Tulia Ackson ambaye ni speaker wa bunge lakini ni mbunge wa pale Mbeya mjini.
Tulia.
Tufanye namna wanasema tuirudie hilo show. Ila waonyeshe love na mahaba.
Irudie kupitia Wasafi Festival, si ndio?
It doesn't matter hata Zuchu mwenyewe akienda pale, kwa sababu tupeane mabul, tuzomeane kwenye digital platform Instagram huku tuna mbul, tunamzomea, tunachangamsha kwenye mtandao. Lakini ifika hatua mpaka unachukua kitu unamrushia binadamu mwenzio, ile ni hatua mbaya sana. Sikupendwa mimi.
unahisi mashabiki walifanya hivyo kwa sababu gani?
It doesn't matter wao wameuziwa, wao hawajauziwa, lakini hawakupaswa kufanya hivyo. Si mangapi tunayafanya.
Lakini wanasema kwamba alijitabiria mwenyewe Zuchu.
It doesn't matter, yeye aliwaomba, anajua vibe mnayo kubwa, kwa hiyo we don't need to do 1 2 3 4 5 6. Aliwaomba kama mdogo wao. Alafu by the way, unaona mwanaume ana ndevu anamrushia binti kama Zuchu ambaye anajitafuta kwenye maisha yake, bado hajatoka kimaisha. Kwa hiyo mimi sikupendezwa. Mimi ni mtu ambaye napenda ushindani wa kwenye mitandao. Yaani mimi kwenye mtandao naweza nikakublast vibaya mno, lakini when it come about show, riziki yako, maisha yako, we have to respect you.
Uliona ile ishara ya kidole ambayo alionyesha?
Oha. It doesn't matter walimprovoke.
Okay.
Hata mimi wakiniprovoke sehemu naongea kitu kibaya. Hasira, binadamu tumeumbwa na nyongo. Kwa hiyo ukinipa hasira nitaropoka kitu kibaya. Kwa hiyo pale ni hasira. Mimi nimekuja, nimeacha shughuli zangu, nimemwacha mama, nimemwacha baba yangu, nimeacha ndugu zangu, nimeacha kitanda, nimeacha nyumba, nimeacha watu ninaowapenda kuja kwako wewe katika mkoa wako kuimba na wewe. Leo unanirushia mawe na makopo. Watu wa Mbeya lazima tuonyeshe ule ubinadamu.
Okay.
Nimechefuka na watu wa Mbeya.
Umeongea vizuri sana, ulijaribu kumtafuta pengine kumpa moyo kama unayoongea.
No, sijamtafuta, lakini nilichokuwa nimekifanya mimi nataka kufunga safari kwenda Mbeya. Mimi binafsi nakwenda Mbeya.
Kwa ajili ya tukio hilo tu.
Yes, nijue changamoto iko wapi. Sisi wote ni Watanzania, tunajenga nyumba moja. Tusigombee fito. Wengine wanasema oh, ameingiza. No, it doesn't matter. Mimi nikimpenda mzungu, wewe ukimpenda Mpogolo, mimi nikimpenda wa Mburahati, wewe ukimpenda wa Masaki, it doesn't matter. Kila mtu he or she is happy kwenye maisha yake. Kwa hiyo watu ambao wamenidisappoint na sio tamaduni zetu. Igeni watu wa Kigoma. Watu wa Kigoma wana upendo. Watu wa Kigoma tuna upendo vibaya. Umeshasikia msanii kenda Kigoma amerushiwa kitu?
Hata Mwanza.
Hata siku moja. Achana mambo. Tunaongea mambo ya Kigoma ndugu yangu. Tunaongea mambo ya Wasukuma tena.
Tulikuwa Mwanza wewe juzi wewe.
Ndio nakupa mfano, mimi nakwambia Kigoma.
Kwani Mwanza hujapokelewa vizuri au?
Nimepokelewa vizuri, mahaba makubwa, lakini nimekwambia kuhusu Kigoma.
Mpaka unagaragara na
Sasa DC unasema unaenda Mbeya, unataka ukajua shida ni nini, utajua ni nani na nani waliofanya hivyo.
No. Yaani siendi Mbeya kujua tatizo, nataka unaenda kufanya solution. Tuonyeshe love.
Okay.
Au watu waende kwenye page ya Zuchu, atokee mtu wa Mbeya aseme we are sorry for what happened.
Okay.
Yeah, that's
Waseme tu hivyo, ambayo ita make sense kwake, atarudi atakuwa na morali na hope ya kufanya kazi. Kwa sababu imagine Zuchu anaweza kuimba kitu kizuri cha Mbeya? Hawezi, binadamu ana nyongo. Na sio wote kama ukajua wote wanamchukia. Kuna watu they die hard fan wa Zuchu kule Mbeya, lakini hawakupata nafasi labda ya kuwa mbele.
Yeah, sure.
Na mimi si napata, ndio maana nimesema nataka niende Mbeya. Napata wakati mgumu sana kuamini wale waliorusha mawe na makopo hawampendi Zuchu. Pengine kuna kabila au tamaduni za watu furaha zao kurushia kitu.
Yeah.
Mfano kama sisi Kigoma, ile umepoa kufanya hivi, kuna mtu mwingine hapendi kushikwa hivi. Lakini mimi ni tabia ya watu wa Kasula mimba, umepoa ni kukubless, lakini kuna mtu mwingine ukimfanya vile anaruka, anaweza kukushtaki. Sasa nataka nijiulize tamaduni za Mbeya, pengine kurusha kitu, labda walikuwa wanarusha leso au kurusha nguo kumuonyesha kwa nakupenda, wakaona hana nguo arushe kopo. Ndio maana siwezi kuwajaji watu wa Mbeya, ila kama walifanya hivyo kwa makundi, tumwombe radhi. Atoke mtu mmoja wa Mbeya. Kuna wasanii wa Mbeya wakubwa waje na logo Zuchu we are sorry, twende tukaweke comment pale 10,000, tukaweke comment 20,000, Zuchu afungue moyo wake.
Okay, sawa.
Hiyo kubwa sana ya.
Okay, sawa. Mwijaku, wewe ni mtu ambaye wa karibu, pengine labda uliwahi kufanya kazi na Diva the Boss. Kipindi hicho mko Clouds, mpaka yeye akaenda Wasafi, wewe ukaenda ukabakia Clouds, ukaja Crown na vitu kama hivyo. By the way, jana juzi kati nimefanya naye interview, akadai kwamba Nataka kumzalia tajiri Vunja Bei. Nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, miaka yote hii Diva hakuwahi kupata mtoto. Kwa nini safari hii ameibuka na kudai kwamba anataka kumzalia Vunja Bei? Na haya mapenzi so far, wewe ni mtu wake wa karibu wa Vunja Bei, unayafahamu?
Kutaka kuzaa ni ndoto ya kila mwanamke, kwanza leo ujue. Kila mwanamke katika ulimwengu huu utafanya urembo, utakuwa mzuri, utakuwa kila kitu. End of the day you need a family. Na utahitaji mtu ambaye atakuwa pembeni yako. Uwe mbaya, uwe mzuri, uwe kero, uwe nini. Utahitaji mtoto ambaye atasimama, no, this is my mom. Kila msichana, si mwanamke, si mwanaume, anasema no, huu ni mamangu. It doesn't matter ananyoshewa vidole na watu aina gani. Utasimama, utasema huu ni mamangu. Kila mwanamke ana ndoto hiyo. Matamanio yake ya kuzaa, ya kutaka mtoto, it's very nice. Umri unakwenda. Biological anakuambia mwanamke akifika 30 to 35 kwenda 40 uzazi wake unakuwa wa shida. Kwa hiyo mimi anaposema nahitaji mtoto, I'm so proud, lakini tu nimekuwa disappointed. Why unahitaji mtoto nje ya ndoa? Ningetamani angesema natamani niingie kwenye ndoa kisha nipate mtoto. Lakini ukisema natamani mtoto, which is good, lakini usizae mtoto nje ya ndoa. Mtoto wa Kiislamu Diva.
Amerudi kwenye Ukristo.
Amerudi kwenye dini yake.
Karuga hata Ukristo unaruhusu kuzaa nje ya ndoa?
Auruhusu, auruhusu.
Labda niwaulize ni Wakristo. Mimi sitaki kusemea dini ambayo sio ya kwangu.
Auruhusu.
Ukristo unaruhusu?
Auruhusu, auruhusu.
Yes. Kwa hiyo hata kwenye Ukristo aingie kwenye ndoa, akishaingia kwenye ndoa zaa. Mimi I'm so proud. Najua anapo scroll hivi, anapokuta wenzake wanapost watoto, the family, anaumia. Na sio wanawake wengi wanaumia, sio yeye, wanawake wengi wanaumia. Yaani kuona mtu kapost mtoto wake, wewe huna mtoto, umri unakwenda, anaumia. Kwa hiyo I'm so proud of her kusema nataka kuingia kwenye ndoa. I'm so proud.
Na kwa nini
Lakini sasa kutaka kuzaa na Freddy, sasa hilo ni jambo lingine la mtambuka.
Vunja Bei.
Kwa sababu kuna kutamani kuzaa, lakini unatamani kuzaa na nani? Kwa hiyo kama ameona the right time, of course kidini wote inawaruhusu, wote wa Kristo, which is very good. Kwa hiyo mtoto anaweza kaa na dini moja, lakini kuzaa na mtu Muislamu Mkristo unampa mtoto changamoto. Sasa tungemuuliza Freddy, maombi ya Diva ameyapokeaje kwake?
pigie simu
Nani? Sasa mimi ni mwanamke.
atumuulize kama
Yeye bibi mwanamke sasa yeye ndo atuthibitishie. Sasa mimi nimetamani kuzaa. Mimi na watoto, na mtoto wa ndani ya ndoa na mtoto wa nje ya ndoa.
Pengine labda DC kutokana na hili ambalo Diva amelifanya, auhisi labda ataharibu penzi la Rushaynah na Fred?
Sasa unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja kinaitwa kugombania goli. Mwenye kisu kikali anakula nyama. Kwa sababu huwezi
Sina mbili.
Hamna mwenye ndoa.
kusema, kwa sababu hakuna mtu aliolewa pale. Ni sasa the door is open. Kwa kila mtu mwenye kisu kikali, mwenye mapenzi ya dhati ndo anawini mchezo. Kwa hiyo itategemea we unamhendo vipi mister. Kwa hiyo ukisema tubane, sibane. Pale mwenye kisu kikali anayejua kwa baby umeamkaje, umekula nini, vipi hali yako, baby vipi Mwijaku Morogoro ataenda? Baby vipi? Mwijaku Morogoro utampa shilingi ngapi? Baby vipi? Kwa hiyo ni maamuzi ya wao kuplay part yao.
lakini yeye Diva anasema kwamba anataka kupandikiza sio mbegu ili hataki ile
Hataki mahusiano.
mahusiano ya kukutana kimwili kwamba
Sasa huko tena muulize Dr. Janabi sasa. Hivyo vitu hivyo naogopa kusema kwa kitaalamu sana, maana muulize Dr. Janabi atatuambia. Mimi sijui, kikubwa tu. Ila nimependa pia, nimempenda Diva ana ndoto. Hataki kuzaa na maskini.
Hataki kuzaa.
Hataki kuzaa na maskini. Nimependa sana wazo lake la kutaka. Maana umesema akasemaje Diva? Nataka kuzaa na
na Fred Vunja Bei.
Hataki kuzaa matajiri.
Wazo zuri.
Ana akili sana.
No.
Hakuna jambo zuri, na hii ni wahusie wasichana, wadada mnaokuwa. Angalieni wanaume mnaozaa nao. Ndoa inapangwa na Mungu, mahusiano yanapangwa na Mungu, lakini angalia huyu ninayezaa naye atakuwa responsible kwa familia, atakuwa responsible kwa mtoto. Simu ikiita mtoto anatakiwa alipiwe school fees, simu ikiitwa mtoto anatakiwa ada, simu ikiita mtoto anatakiwa sijui nini, anatakiwa nini, atakuwa responsible. Sio tunazaa tu, zaa kwa mtu ambaye unahisi kabisa huyu atakuwa responsible kwenye familia yangu. I'm so proud kwa Diva. Manake hataki umaskini. Imagine akizaa na mtu kama Freddy, pap, kwa bahati mbaya tuombei, katangulia mbele yake. Kwa mtoto atakuwa anamiliki maduka Kariakoo.
Sio peke yake, wako wengi sana.
It does sasa, kwani ana maduka mengi, ndio nimekwambia, nimekutolea mfano yeye kwake sipo da, atamiliki ya da ya Kariakoo.
Kariakoo. Sawa.
Mwingine atamiliki ya Mwanza, mwingine atamiliki ya Kigoma, mwingine atamiliki ya Morogoro.
Pengine DC labda wewe umepitisha Rushaynah kuwa shemeji yako kwa Fred Vunja Bei.
Mimi mpaka atakapotambulisha tajiri, tajiri ana maamuzi yeye. Akisema huyu mheshimu mama yako mdogo na mheshimu.
Okay.
Tajiri atakaposema kote atakusema. Na atakaye kuja Morogoro ndio tutajua walali. Atakaye kuja Morogoro tarehe 12.
Morogoro kwenye nini?
Kuna uzinduzi.
Ah.
Wa duka la Vunja Bei, atakaye kuja Morogoro na atakaye kuwa ubavu wake.
Na hizi tetesi za yeye kwamba Fred anatoka na Malaika ndo zenyewe zikoje?
Malaika huyu.
Eh, alitoka hapa.
Kwani Fredi Mwarabu au mzungu?
Malaika umemsikia kamtaja mtu wake mweupe.
Ah, kuna tetesi kwamba
Sasa tetesi yeye kashaika clear. Ni mzungu rangi nyeupe. Sasa kashasema mimi nitasema nini? Kaptema na leo anamuintroduce. Wewe ni nani uingie?
Tukamwangalia kama ni Vunja Bei.
Tukamwangalia Vunja Bei mweupe. Mweusi kama mimi.
Mwijaku, jana niliona uliandika ujumbe mzito sana kuhusu GSM.
Sio kuhusu Engineer Hersi.
Engineer, ni kitu umekiona?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Oh.
Mimi ni shabiki wa Simba mzuri sana. Na kindakindaki. Lakini mtu anapotoka anapofanya mambo mazuri kwenye mpira, sisitaki kumwambia mtu kweli. Engineer Hersi ameleta ushindani wa kweli kwenye football. Engineer Hersi amegumu vijana. Sasa hivi vijana wanapambana na vijana ambao wanatoka nje kuja kucheza Tanzania. Sasa hivi mwangalieni Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala wa miaka miwili iliyopita sio Tshabalala wa leo. Mwangalieni Kapombe. Mwangalieni Mzamiru katikati. Mwangalieni, yani unaona kabisa wachezaji wanashindana na zile creams zinazoletwa, kwa sababu uzuri wa engineer anachokifanya hasajili tu mchezaji nje, analeta wachezaji wenye viwango. Maana yake unapoleta mchezaji wenye viwango, midfield yenye viwango, unatengeneza ukali wa mabeki ya timu pinzani. Ukitengeneza ukali wa mabeki wa timu pinzani, unakuza vipaji vyetu. He's doing very nice. Hata angalia interaction zake na viongozi kadha wa kadha. Juzi alikuwa na interaction, walikutana na rais wa Kenya. Lakini angalia anavyoiwakilisha Tanzania kwenye mikutano mikubwa kwa upande wa football, which is very good. We need something like that, ambao tunataka connection, mpira wetu ukue. Tunahitaji connection, mambo yetu yaende. Kwa hiyo mimi nilichosema, nimeomba tu Mheshimiwa Rais endapo itampendeza. Maanake rais ni taasisi, endapo itampendeza Mheshimiwa Rais, ikampendeza, akaona iko nafasi ya Engineer Hersi anaweza akaongoza kwa upande wa mchezo wa mipira ya miguu, hata akawe katibu mkuu, tumpe mwaka hata miezi 6, tuweze tukapiga hatua. Kwa hiyo imenipendeza mimi.
Nashukuru sana DC.
Nashukuru sana.